Yaani sisi tukiamrishwa kitu na Mungu huwa tunafanya. Si ile Mungu asema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Qur'an inaambia wanawake wakae nyumbani, watulie, wahudumiwe, wao ni lulu, wao ni dhahabu, wao ni almasi, wao ni udi, unatakiwa kwenye chaza utunzwe. Tumegeuza aya hii kilaini tu. Sasa hivi wanaume ndio wanatakiwa wakae majumbani. Robo tatu ya wanaume hawafanyi kazi. Amka, kama unataka uamini maneno yangu, nenda Mswahili asubuhi pale Mswahili, nenda fanya hesabu, majority walioko pale ni wanawake au wanaume? Nenda Mwaroni, majority walioko Mwaroni wanawake wanaume? Wanaume wako wapi? Labda tuliwakuta msikitini wanaswali, lakini ushahidi umeonyesha misikiti yote hakuna msikiti una swafu tano Mwanza. Tumefanya utafiti, hakuna msikiti una swafu tano Mwanza alfajiri. Na baya zaidi, mwezi wa Ramadhani ndio swala alfajiri imekufa. Kwa nini? Tumebadilisha ile staili yetu. Kinachotakiwa ukifanyi, kisichotakiwa sana unafanya. Nini? Mimi nakaa mpaka saa 9 nacheza keram, nacheza ludo, nacheza drafti, nataka kula daku. Sunna ya Mtume, as-suhur. Sunna ya Mtume, akimaliza sunna ya Mtume saa 9 analala, anaamka saa 3 asubuhi. Alosubiri sunna ya Mtume kaacha fardhi. Jamani, mnanielewa lakini? Au nawapotezea muda? Sasa haya ndio niliwapa machache. Tumefanya utafiti. Waislamu wakiamrishwa ishi na Mungu, wao huwa ima watakipunguza au watakichezesha hivi, jambo ambalo ni hatari. Sasa ndio tukaja na kongamano la leo, madha baada Ramadhan. Huu ukarimu tulioshuhudia mwezi wa Ramadhani, udugu, mapenzi, mavazi mazuri. Shekhe, unatembea barabarani unaona raha, watu wamejipamba, wamevaa kanzu, mashallah. Na kwa kuvaa kwenu vizuri, hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu na wenyewe sasa wanavaa kanzu, wanavaa kofia. Tena anasema kabisa, shekhe, mwezi mtukufu, piga kanzu na kofia yake, Uislamu unadhihirika. Lakini masikitiko ni siku ya Idi tutawashuhudia kina Abdallah, kina Zuweina, kina Zalikha, kina Omar, kina Hassan, kina Rajab, tutawakuta kwenye mitaro wameanguka, wamelewa chakari.